Watu wanapotea kila kukicha kwenu
Nataka kijiji cha jirani. Natafuta kwenye msiba. Ah, nimezunguka yani, unajua hapo nimechoka. Yani da, natafuta kwenye msiba na jamaa mmoja hivi anaitwa Master sijui.
Ah, Master Shabiru. I say, inasikitisha sana. Yule jamaa namfahamu, hata kama unafahamu.
Ah, brother, tusiongee mengi, nipeleke.
Basi hakuna shida, tuondoke.
Mungu kampenda zaidi.
Na wewe ndugu wa marehemu, njoo ndani.
Mwita kaka marehemu vipi?
Ah, wa mwanangu hadi mimi mwenyewe nashangaa. Vipi mwanangu?
Au kuna matatizo?
Mimi sielewi. Afu alivyomuita mwita ghafla ghafla vipi?
Huko kuna kitu ndani.
Itakuwa kuna kitu. Tusikilizie, si unajua?
Poa hapo.
Eh, si wenyewe wakubwa tunaelewa mambo kama hayo. Unasemaje?
Sasa bwana mtapokea.
Mimi hapa na wasiwasi. Kwa sababu yule mzee alivyoingia ndani alikuwa amekaa kweli, si unajua?
Sahihi.
Amekaa hajatoka tangu ameingia hajatoka nje. Yule mzee mimi na wasiwasi naye. Na amekuja peku. Kuna kitu, si unajua?
Yule mzee sheshe.
Yule shehe.
Hivi ndugu, changamka basi.
Eh, Nakuja mjomba.
Hebu kaa hapa. Sasa nataka nikwambie hiki kitu si yeye. Huyu unamuona hapa, hapa hakuna maiti brother. Si umeelewa? Kama nilichokuambia, hapa hakuna maiti. Sasa mimi nimetumwa nilikwambia, na hizi taarifa unatakiwa watangazie ndugu zako wote na kijiji kizima kijue hakuna maiti, tunahairisha kuzika. Umenielewa? Sasa nataka nikuoneshe kitu. Hii ndio mzigo ambao nimetumwa nije kukuonesha kwamba huyu hajafariki. Nije nikuoneshe. Hiki ndicho kitachoongea ukweli wote brother. Hebu kamata. Master, kama umefariki kweli usiamke. Kama umefariki kwa mazingara, kwa watu wanataka wewe ufariki, amuka. Master, kama umefariki ukweli usiamuke, na kama umefariki kwa watu kutaka, amuka. Master, kama umefariki kwa mipango ya Mungu usiamuke. Kama umefariki kwa mipango ya watu, amuka. Usiogope kijana.
Watangazie watu hakuna msiba.
Sasa unaogopa nini sasa wewe? Mwambie.
Sister. Samahani nakuomba kidogo. Sister. Juma sio msiba umeahirishwa.
Kwani mnaishi?
Sijui kitu kizuri. Yaani sielewi. Oh, wanangu njoeni mwanangu, mbona mnazingua mwanangu babu mnamwoa sister Mbona kwa hivyo mwanangu da.
Mtoto, mshike mtoto.
Oa. Bebeni mwana, oa beba, oa. Oa mwanangu fiba. Ah, da. Shike mwanangu. Ah. Mwanangu shakuwa javu. Da. Mjomba amehairisha msiba tayari, ameshahairisha.
Oya, kwa hiyo vipi sasa msiba, mazingira ya msiba?
Imekuwaje kuwaje?
Ndio hivyo amekuja tu shehe.
Sasa mzee umegailisha vipi?
Anagelishaje? Anagelishaje msiba?
Tena kwa msiba kama
Msiba kijijini inakuwa hivi jamani.
Kisha kabisa.
Mwanangu usiongee hivyo mwanangu.
Yaani msiba kama Tuite bana.
Mwanangu ana Wapita hivi basi mwana. Ah.
Mmoja mambo kama hapo mnatuita ndio nini sasa? Tuje tena.
Oh, mwanangu fiba. Ah, mwanangu sister, walete begi kwanza nimweke sister.
Sasa wale wenzake wameenda wapi? Au ndio waona?
Achana nao mwanangu, tunajua.
Umesikia walikuwa wanasema misiba ya vijijini. Kwa hiyo wanachukuliaje?
Hapo ushirikina tayari ushaingia.
Ah, fresh tu mwanangu. Da.
Tumekuja kwenye msiba hapa, mnatangazia mara msiba hakuna msiba uko wapi? Msiba uko wapi?
Na lazima tuelewe kuna nini. Hakuna msiba mnatufukuza.
Jamani, hatutaki vikao, ondokeni.
Wa basi mwanangu piteni mwanangu, tushamaliza basi.
Msiba hakuna. Ondokeni. Wewe hamuelewi kwa nini hauelewi? Eh, wewe jamaa kofia mbona utoki?
Wapi wa msiba?
Msiba hakuna, msiba Basi kama msiba hakuna tunataka maiti.
Tumekuja hapa kwenye
Afu wewe mbishi mbishi sana.
Yaani right ningejua nisingekuja tu kwenye mambo yenu.
Wewe toka, unaleta uchulo katika familia, toka, unasubiri nini hapa?
Ningejua mimi nisingekuja bana.
Familia ya kufanyaje?
Akiinuka yule
Acha mambo kama hayo, wewe ndio mambo wenyewe wewe. Wewe ndio mambo wenyewe.
Tumekuja tangia asubuhi angalia. Ni wachawi.
Hakuna chakula hapa. Hakuna chakula hapa. Yaani watu wengine toka. Na mwavuli wako kama nani?
Fumba, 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 fumba. Vipo vimetawala, hatujui chanzo si wala hitimisho, watu wanapotea kila kukicha.